Bi, na aniamini mimi Mola wake, la'allahum yarshudun. Ndugu zangu, sisi ni wepesi sana kumlilia Mwenyezi Mungu. Sisi ni wepesi sana tunapofikwa na mambo, ni wepesi sana kumlilia Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema. Lakini ifike mahala basi tuwe tunaona aibu. Tuwe tunaona aibu kwa yale tunayoyafanya na neema Mwenyezi Mungu alizotujalia tunashindwa kuzishukuru, lakini inapofikia mahala tumeingia katika majanga tayari, mikono juu kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumi la mwanzo limeisha, tunaingia kumi la pili. Kila mmoja akae ajihesabu nafsi yake, hivi toka Ramadhani imeanza, kwa sisi Waislamu wa kawaida, toka Ramadhani imeanza, wewe umetamka astaghfirullahi mara ngapi kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yako? Mara ngapi? Hebu hesabu wewe mwenyewe, tokea Ramadhani imeanza na leo siku 14, mara ngapi umekaa wewe faragha ukasema astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim? Mara ngapi? Mara ngapi wewe umemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mara ngapi umemtaja Mwenyezi Mungu, umekaa ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah? Mara ngapi? Hatutamki maneno kama haya, ndiyo maana nyoyo zetu zinaishi kuwa ngumu siku zote. Moyo unaoomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, moyo unaomswalia Mtume, moyo unaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, lazima moyo huo ulainike, uwe laini. Lazima moyo huo anapotajwa Mwenyezi Mungu ushituke, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema, wajilat qulubuhum, nyoyo zinashtuka anapotajwa Mwenyezi Mungu, na wanaposomewa aya watu wa namna hii, zadatuhum imana, inawazidi imani. Leo sisi tunataka tukae